Studio just happened right now kupitia 5 Select. Kwa wale ambao walikuwa hawajui, it's easy. Ukitaka kutazama more clips kuhusiana na Coke Studio unafanya kama kuingia kwenye YouTube then unaandika Coke Studio Africa, au sio? Naam.
Yes, kama topic yetu leo nilisema kwamba inasema unadhani ni kwa nini watu wanasema kwamba muziki wa hip hop unakuwa ni mgumu kuuzika. So nikipitia comments mbili tatu, nikimaanisha comments chache, Raymond Isaac anasema Crazy Thursday ya 5 Select ni muziki pekee ndo unaonifurahishaga zaidi maishani. Twende sambamba mpaka tamati mwa show yetu ya Kijanja hapa town. Kai, alright. Ametuma comments zingine the same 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 same. Thank you sana Raymond Isaac. Mwingine anaitwa Kirati Kongoli from anasema from Always Media Team Shinyanga. Leo kama kawaida niko na wana kibao na wa Msebenzoni. Okay, tunacheki show ya Kijanja Town 5 Select na ndani ya EATV ni mzuka ile mbaya, umetisha sana. Shout out kwa wenzako ambao uko nao. Freddy Ngaleku anasema mimi binafsi kitu kinachonifurahisha nikitoka kazini muda mwingi natumia kucheza na mwanangu. Mwanaye anaitwa Gray Frederick Shirima, ananipa furaha ninapomuona akicheka. Kingine ni music wa hip hop. Napenda kuwasalimu wote wanaotazama 5 Select now. Big up kwa mwanangu T-Boy. Okay, amezipata salamu zako. Nisaidie kusomea pili yake.
True that, true that, true that. Why would I go for that one? Hell no. Hell no.
Aya, poa. Tupe nyingine. Okay. King Obedi Zenobi Jr. anasema from Second Generation Group pande za Kashinga, Ngara, Tanzania. Sean Jema at Wilson Peter at Ramadan Kata Hamza at Justin Luhoyo at Charles Mbaga at Basila Binti at Vedsco Ramani Roman. Yes. Omari Said Masud Joshua Efred Mtango. I'm sure hizo wote na ametoa shoutouts kwao. It's a good thing. Mwingine Shabani Musoma Boy SMB, hashtag Mastown Kid from Musoma, Nyamatare. Hope nimetamka vizuri. Hashtag Crazy Thursday. Tuko pamoja ndani ya Five Select. Thank you guys so much. Joshua Rubenge anasema wa Muleba, Kagera, Tanzania. Nafurahi sana pale timu nazo zikishabikiana zinaposhinda. Hashtag 5 Select. Okay.
True that, true that. Keep on sending in your comments via our Facebook page, which is www.facebook.com/atv.tv. Haijalishi uko wapi, design kama pia sehemu hapa mvua inazidi kunyesha na imesababisha baadhi ya wageni wetu kuto kuweza kufika kwa siku ya leo kutokana na mafuriko ya sehemu mbalimbali. You know what I mean, right?
Na usafiri mkuu ukiwa ni boda boda, kwa hiyo
So yes, bajaji, bodaboda na vitu kama hivyo, hata magari pia ya kawaida yanakuwa yanakwama sehemu mbalimbali.
yes.
So send in your comments pia, tuambie vipi hali ya kwenu huko ikoje. Je, pakavu, yani dry, as you know what I mean when I say dry, how is it as wet as wet? Kama vipi, tuweze kwenye short break, tukirudi tufungue safe ili tuende sawa na mchongo wetu. Brand new track kutoka kwake Dito, so inabidi kesho tumtafute au unaniambiaje?
Yes, tutampigia, tutaangalia tufanye
Inabidi tumpigie kesho tupige naye story, ngoma kali sana. Bado nabembea.
Baada ya nani, unadhani imefunika moyo sukuma damu?
Yeah.
Mimi nahisi ya moyo sukuma damu bado ina uhai zaidi.
Mwana damu na hii. Mimi nahisi iko fresh.
Iko fresh umeona yani.
Bado nabembea.
Sema mimi style yake yani.
Ana kiburi.
Sema kuna kangoma likitoa hapa katikati yani imekuwa flat yani.
Itakuwa ni buma ile.
Big Nasari, okay.
Anaitwa Chris.
Unaenda wewe ni Big Nasari anakuambia wa Mulala Arusha, kwa kuwa mkweli tu ndio furaha yangu, mengine yatafuata.
Anza wewe, ladies first.
Okay. Christina Ernest anasema pale napopiga simu home nikawasikia familia yangu na mtoto wangu ndo furaha yangu na amani. Thank you sana Christina Ernest. Mwingine anakuambia James Lubumuka, 5 Select show kali hapa town. Abeli Stanley anakuambia wa Mwanza TZ kutafuta pesa. Hicho ni kitu ambacho nakifurahia zaidi and stuff like that. Yeah, endelea kutuma comment zako kibao, tunaendelea kuzisoma hapa live kupitia 5 Select. Okay, Ndachi Chapalama anasema naikubali sana 5 Select, yani inachana mawimbi, nipo Songea Makinginda.
Makinginda.
Sina kale kanani juu.
Makinginda.
Sawa, Tongo Songea. Thank you T Raw Laka TZ. Show ya Kibabe Town like nobody's business. #5Select ya EATV. Design kama Crazy Thursday ndo imeanza hivyo tukingojea weekend. Na unafanya countdown kama T-Boy.
Yeah man, yeah man, yeah man. One day to go, my brother.
Yeah, one day to go.
One day to go.
Yes, yes, anasema pia pamoja sana kwenye show ya Kibabe hapa town.
This is Friday Junior.
Okay, Mdachi pia amesema bwana, hiyo show iko poa. Yaani nipo Songea. Okay, tumesha kusoma kutoka Songea. Nipo kwenye TV nao na enjoy show kali. Anaitwa Abdi Sami the Classic. Hongereni sana. Ila majina ya Facebook na yanakuwa magumu kuliko Instagram. Musa Mresa anasema show iko kwa hewa wa Domtown na cheki muda huu. Thank you sana Musa. Sultan Liambo AY fundi kinyozi wa Mungula Mangula Kilombero, tupo pamoja ndani ya kipindi hadi tamati.
Mangula.
And Mdachi tena anasema na cheki show. Kuchat bana ndo kitu ninachokipenda kinachomfanya anafurahi. Anaitwa Pele the Junior. #TeamKino. I think Team Kinondoni or something.
Yes, yes, yes.
Yeah. Ya mwisho, okay, kutoka Ilboru Arusha ndani ya 5 Select tuko pamoja sana.
True that.
I think watu wangu wa Arusha umeme ulivyorudi, now they're already sending the messages. Wa Hot Media Kimara, naangalia show ya Kijanja 5 Select, Furaha Damas Kapinga. Wewe Kimara, tumeona videos nyingi sana kwamba maeneo ya Kimara mvua imeharibu sana, so tunawapa pole sana Furaha, watu wa pande za Kimara kwa niaba yao. Princess Sara Ngosa anasema Sara wa Mbeya, kitu kinachonifurahisha kucheki season ninayoipendaga. Yeah, I like it.
Series, yeah?
Me too, Princess.
Nice, nice, nice.
I think we have something in common. Alafu ya mwisho Naziru Musa anasema woza, piga kelele Tibo itisha mzee. Katunga hiyo hiyo mara mbili.
Amani sana, amani sana mzee baba Kinanda.
Okay. Lusungu Mlele, kuwa na watu wangu wa karibu ni kitu kinachonifurahisha sana, hakuna mfano. It's a good thing.
True that. Hizo ni comments ambazo zinazidi kutiririka kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Na yeye pia unaweza kama mmoja kati ya watu ambao wanatuma comments zao kupitia Facebook page yetu. So fanya hivyo kama unatuma comments ili tuweze kwenda sawa. Kumbuka tuko na Vodacom sehemu hapa ni mwendo wa kupindua pindua. Kama huna kifurushi cha pindua pindua unakuwa na feli hivi eh. Badilisha pesa zako kuwa units ili upate nafasi ya kutumia vile unavyotaka, kama ni kupiga au kama ni bando, kama ulivyosikia jana kwamba hata ukiwa na simu yako ya kitochi ukinunua kifurushi cha pindua pindua hauliwi wala huibiwi, yani utapiga simu tu kwa sababu SMS zinakuwa ni bure, au sio? Fanya hivyo. Kama vipi, tuanze kwenye short break, tukirudi tukae tu discuss kitu gani kinakupa furaha zaidi. Alright. Back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, it's crazy Thursday. Shout out kwa watu wangu ambao wako home wamechill, wanaangalia show, huku kimvua kinaendelea kunyesha nyesha nini, wamerelax, yani hawana haraka, hawana papara. Unajua kuna watu wengine wanapenda sana kuzurura kipindi cha mvua. Wewe kipindi cha mvua sio ukae kwenu tulie. Mchue ukumbane na mafuriko. Ah. Chemba CHEMBA.
Kitu gani ambacho kinakufurahisha T-Boy?
Eh?
Kitu gani ambacho kinakufurahisha?
Kitu ambacho kinanifurahisha pale bebe anapopiga simu kama muda kama huu, wakati kama huu, na kimvua kinanyesha hivi, hapa nakwambia I miss you. Hawa nakwambia uko wapi? Uko nyumbani. Yaani akikuuliza uko wapi, uko nyumbani, ukajibu ndio, utasikia nakuja. Unajua ni furaha tele. Wewe unadhani kuna furaha gani nyingine sasa hivi?
Hivi mara akaja lakini akawa hakuna.
Hamna. Mpaka amekuja ujue, mpaka amekuja ujue amezamilia kwamba kuna kitu kitatokea.
Nina
Na oya, siku na Vodacom time hapa, kumbuka ni pindua pindua, kifurushi pekee ambacho kinakupa nafasi ya wewe kubadilisha pesa zako kuwa units ili uweze kuzitumia vile unavyojisikia, kama ni kupiga, kama ni internet, kama ni yani, feel free. Wewe kitu gani kinakupa furaha?
Tatu. Pesa. Oh my God, mimi napenda pesa, yani you have no idea yani.
Watoto wa siku hizi hawa bwana.
Nikiwa sina pesa nakosa raha hata kama nina kila kitu around me, lakini mimi nahisi pesa ni kila kitu. Hata nikiwa na marafiki zangu, hata nikiwa na bebes, hata nikiwa na sina pesa, sina nani.
Okay. Tatu mzuka.
Tatu Mzuka wanakupa pesa za bure, which this is why I love Tatu Mzuka, ni kwa sababu ukibet tu unajishindia papo kwa hapo kila baada ya lisaa, hamna cha kusubiri mpaka wiki mbili, hapana. Kila baada ya lisaa kuna mshindi anakuwa anapatikana, na kila Jumapili kuna mtu anajishindia more millions kutokana na jinsi bahati yako itakavyokuwa inaenda. It's very simple. Namba zako tatu za bahati zinakufanya unashinda Mara 200 ya pesa ambayo utakuwa unabetia nayo. It's very simple, kila siku nawaeleza, tuende step by step. Naenda kwenye muamala wako, then naenda kwenye kulipia bill, then naenda kwenye kuingiza namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111. After that ingiza namba zako tatu ambazo zitakufanya wewe ushinde. Ukimalizia neno EATV. After that utaingiza kiwango chako cha pesa cha chini kabisa shilingi 500 na cha mwisho kabisa shilingi 30, yani hapo katikati utaangalia what is better for you. Then after that utaingiza namba yako ya siri, tayari umesha bet. Baada ya lisaa message inakuja kama umeshinda au unatakiwa ujaribu tena. Na pia one thing ni kwamba namba zako katika zile namba tatu zikija mbili umeshinda, unapata mara mbili ya kiwango cha pesa ambayo umekuwa umebetia nayo. Kama ni 30,000 mara mbili inakuwa ni 60,000. So hauwezi kutoka baki hivi hivi, there's one way, lazima ushinde either mara zote ama mara mbili. So bet na Tatu Mzuka ili uwe millionaire every day, every day.
True that. Nice. Oi, mwanangu ni aje? I hope you guys had a good show by the way. We have to say goodbye, lakini right now nakukumbusha tu ni kifurushi kimoja tu hapa tano ambacho kina kiki na kina trend. Hiki ni Pindua Pindua. Kama bado hujatumia basi hakikisha unatumia ni sifuri, I mean sorry, ni nyota 149 nyota 01 reli, alafu design kama unachagua namba 6. Easy as that. Utakiona pale imeandikwa Pindua Pindua kwa herufi kubwa kabisa. Unashindaje? Sisi tunaaga. Tukutane kesho ni Ijumaa, si ndio?
Goodbye guys, we love you.
Oh!
SHI RKO.